Ujeuri wako utakuponza mwanangu. Huyo mwanamume unatakiwa umuombe radhi, ukamuombe msamaha. Tena sio kwa kumpigia hiyo simu yako. Jitahidi uonane naye ana kwa ana, umwambie nimekukosea. Yule binadamu anaweza akakuelewa mwanangu, lakini kwa hili utakuwa umeharibu.
Zura, unajua ingekuangalia huko tofauti sana. Yaani unajiheshimu, unajistiri. Nashindwa kuelewa dada yako kapatwa na kitu gani ambacho kimemfanya kuwa vile.
Pole sana Uledi. Mimi namjua vizuri dada yangu. Ni pombe tu zile. Ila akiacha pombe hakuna mwanamke mzuri kama yeye.
Sawa,
Kwani mama, Uledi anaona mimi na shida sana na ndoa eh?
Ah, mwanangu, hebu jifunze kauli nzuri binti wewe. Sasa unanitizama hivyo vipi? Unataka kunimeza? Nitakutandika mabao wewe.
lakini nikikuangalia wewe mbona ni mamfanani? Yaani ni mbingu na ardhi. Mpo tofauti sana. Wewe unavyoona angekuwa kama wewe hivi ulivyo. Angekuwa mwanamke mzuri sana.
Mimi namfahamu sana dada yangu. Mvumilie. Natumaini atakaa sawa na atarudi kuwa mwanamke yule ambao unamhitaji. Alafu usisahau kitu. Umemwahidi kitu. Mimi naomba ukitimize tu.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa Zura.
Ona Uledi anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura.
Tena mazuri alafu takatifu sana hayo mabao nitakayokupa. Maana wewe ujeuri umekuzidi. Hata mimi ukiniona uniona kama kitambaa chako cha kufutia jasho. Shauri yako mwenyewe.
Uledi, kiko wapi? Ulichokitaka ndo kile ambacho mimi nimekiona. Tatizo lenu nyinyi vijana, ujuaji mwingi, hamshauriki wala hamtaki ushauri. Umekiona?
Najua nimekukosea sana. Kupitia yule mwanamke uliyomuoa, nimekukosea sana mjomba wangu. Naomba unisamehe.
Uledi, inafikia mahala unanidharau hata mimi mjombako.
Hapana mjomba, hapana mjomba.
Au kufa kwa mama yako na baba yako.
Hapana mjomba. Usiongezwe kauli ngumu. Mjomba, wewe ndio mzazi pekee uliobakia kwangu na kutegemea sana.
Na nashindwa hata kuongea, sijui niongee nini. Nashindwa. Taongea nini sasa hapa? Ila mimi nimekusamehe. Kishingo upande, sijakusamehe kiroho safi, hapana. Laiti kama utarudia utakuwa mbali na mimi, hutokuwa karibu hata mara moja. Kweli kabisa.
Na maana mjomba, msamaha wangu bado hauja.
Nenda kaendelee na shughuli zako. Mtoto akililia wembe, mwachie umkate. Wewe siku yoyote wembe utakukata.
Nishamkosea mjomba.
Ona Uledi anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili, huku binoza.
Uledi, nafahamu nilikupenda tangu siku ya kwanza na kuona. Ila Uledi, Dadangu, kuna kitu umemwahidi. Umemwahidi kuwa utamuoa. Na mimi nakuomba muoe dadangu Zai. Japokuwa mimi nakupenda sana. Mimi nilitamani asikupende mwanamke yoyote zaidi yangu, ila nashindwa. Yule ni dada.
Zura, unapata ujasiri gani wa kuniambia kauli kama hizo? Sikutarajia siku kama ya leo uweze kuniambia hizo kauli. Wewe unajua kabisa matendo ya dada yako kwa jinsi anavyonifanyia mimi. Unafahamu kabisa Zura. Siwezi tena kukamilisha ahadi ambayo nimemwahidi. Siwezi kukamilisha kabisa, abadan. Moyo wangu wote kwa sasa upo kwako. Nakupenda wewe na sio Zai dada yako tena. Lakini muda ndio utaongea. Muda ukifika ndio utaongea. Kwa sasa naomba tusongelee hayo kabisa. Nakupenda wewe.
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza.
Mama, nimeitikia wito wako.
Oh baba. Baba asante, nashukuru mwanangu. Kwanza nimeshukuru sana baba kwa kufika hapa na kunisikiliza kwamba mimi nimekuita. Baba, mimi nina matatizo sana na binti yangu. Sijui wenyewe mlipeana ahadi huko, sijui ya kufanyaje, sikupelekana ukweni huko wapi. Ile safari sijui haikutimia, basi binti yangu karudi nyumbani analia. Baba, hatulali, hatushindi na kula hali. Nini mwanangu, mie mama ULEDI, mie mama ULEDI mwanangu. Sasa ULEDI kafanya nini? ULEDI mie antaki mama. Sasa baba, mimi kiukweli siwezi kuongea mengi sana. Mimi binti yangu namjua, hasira zake mbaya, kama kakujibu yale majibu ya karaha. Naomba umsamehe mwanangu, anateseka baba. Hali chakula, hata ukitenga chai anaweza akagusa hapo kitu kama ndo andazi akalimega akaliacha akaondoka. Chakula ndo kabisa mimi nimeshiba. Umekula wapi mwanangu? Nitakuja kuumwa mimi, nitapata matatizo. Kisa mimi siwezi kula ULEDI. Jamani, mimi nitampata wapi ULEDI huyu jamani? Baba, nakuomba msamehe mwanangu. Binti yangu mwenzio anateseka mwanangu. Nilikuwa sio haki yangu mimi kuongea haya, lakini nimeongea kwa tabu ninazomuona anazopitia. Baba, naomba unisamehe sana mimi kwa yote aliyoyafanya mwanangu. Tafadhali mwanangu, niko chini ya miguu yako baba. Naomba umsamehe binti yangu.
Mama, nimekusikia.
Baba. Ndiyo.
Lakini kwenye moyo wangu mimi Zai nimeshamsamehe kwa yote ambayo amenifanyia mimi.
Sawa.
Nimemsamehe kwa moyo wangu mweupe kabisa.
Nashukuru babangu. Nashukuru sana. Huenda nikimwambia atapata faraja mwanangu.
Ila kwenye jambo moja naomba mnivumilie kidogo.
Ndiyo.
Kwa sasa siwezi kuishi naye. Naomba mnipatie muda wa kukaa peke yangu wa kutulia mimi mwenyewe.
Sawa.
Nitapokuwa sawa nitakuja kumchukua Zai, ila kwa sasa siwezi kuishi naye.
Asante baba, mimi nashukuru hata hapo tulipofikia. Huenda nikimwambia mwanangu ataridhika. Nashukuru babangu, asante.
Sawa mama, mimi naomba uniruhusu niende.
Asante babangu, lakini lifikirie mwanangu, sisi sote ni binadamu baba.
Sawa mama, nashukuru sana.
Aya, asante, karibu sana baba.
Asante sana mama.
Aya.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili.
Uledi, mbona unaniangalia hivyo?
Zai, nimekuruhusu uingie ndani kwangu kwa shingo upande. Toka umeingia hapa umekaa kimya. Naomba uzungumze kisha uweze kuondoka.
Uledi, nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha. Najua nilipokosea. Mimi mwanadamu Uledi. Nikikosea nahitaji msamaha.
Sikia nikwambie, mimi hapa kwenye maisha yangu siwezi kumsamehe mke mpumbavu.
Mimi siwezi kuishi bila wewe. Bado nakuhitaji katika maisha yangu Uledi. Nakuahidi hakitojirudia tena. Yaani sitokukosea tena. Naomba unisamehe kipenzi.
Tafadhali naomba uniache kwa sasa, niishi peke yangu, niishi mwenyewe. Sikuhitaji. Naomba uondoke kwangu.
Uledi,
Sikia nikwambie Zai, hii kazi natakiwa niipeleke kazini. Sasa unavokaa hapa unanipotezea tu muda. Naomba uniache peke yangu nimalize hii kazi. Zai, tafadhali naomba uondoke. Mimi sikuhitaji.
usiwe hivyo bwana.
Usinifanyie hivyo sasa. Zai, naomba basi uondoke. Lakini si nimekwambia uondoke.
Nimemisi sana kitanda chako. Naomba tuende ndani.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Hizo mali ni za Uledi. Mimi sina mamlaka kabisa kuuza au kukodisha, sina. Muulizeni Uledi. Watu wengine bwana, nilishawaambia wakitaka kuongea waongee na Uledi.
Vipi tena?
Ndio mwenye mamlaka ya kuuza au kukodisha. Eti wananiuliza mie? Mbona hivi? Safari ya wapi?
Mimi natoka mara moja mume wangu na kwenda hapo kwenye kikao cha harusi kwa mama nao. Alafu mume wangu, kama Uledi anahisi muda mwafaka wa yeye kuoa umefika, naomba ufanye juu chini umsisitize amuoe yule binti Zubeda. Mimi nahisi atakuwa kafanya vizuri sana.
Sawa, mimi nitaongea naye. Naamini kabisa Uledi amejifunza. Yale aliyopitia amejifunza. Nitaongea naye, lakini kwa mwanamke yule la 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 la. Pale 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 pale. Mimi naamini kabisa Uledi amerogwa. Amerogwa kabisa pale. Haya, safari njema.
Haya bwana, hayo mambo yenu yenyewe magumu. Ngoja niende zangu.
Urudi mapema basi.
Umeanza.
Wewe unaenda kula huko.
Baadaye bwana.
Haya, safari njema.
Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati yatimu, tiba nikampatia. Hey, Mazaiwe, nikampa vitu adimu, kwake hajajionea, huku akijilaumu, kwake alipotea njia.
Hehe, makubwa wenzangu.
Mazai, nakwambia leo nina furaha, natamani kubebe, sijui nikufanyaje, sijui nikufanyaje.
Kitu gani?
Sijui nikubebe. Sijui nikufanye nini mamangu siku ya leo jamani, Zai mimi jamani.
Kimetokea nini? Si uniambie mwanangu.
Kitokee nini mama? Nimetoka kwa Uledi.
Unasema kweli Zai mwanangu?
Fanya kama unaniona. Tena msamaha naomba leo mama. So unajua leo nimeomba msamaha wa kishua. Nimeweka Kiswahili kidogo, nikaweka Kiingereza kidogo, afu nikaweka Kizalamu. Bwana huyu hapa.
Makubwa wenzangu.
Mama sio hata nisemaje. Bwana naye na natamba naye. Upo Mazai? Alo, nyie inaonekana mniamini. Ngoja nipigie. Ngoja nimpigie Tahazizi kipenzi, si kitu gani? Ngoja. Nikirudi speaker. Mazai shikamoo. Halo.
Halo mke wangu, mambo vipi?
Safi, naambia usalama wa moyo wangu.
Sina usemi. Vipi, umefika salama nyumbani?
Ndio, nimefika, niko hapa nyumbani.
Mama anaendeleaje?
So mama tu, watu wote wazima.
Nafurahi kusikia hivyo. Tambua nakupenda sana. Naomba unitunzie tunda langu. Nakupenda sana.
Sawa, unafanya nini?
Mimi niko nyumbani leo, sitamani hata kutoka nje. Nipo tu. Ungekuwepo ungenifanyia hata massage. Nipo tu nyumbani.
Haya mpenzi, baadaye.
Mbona haraka hivyo? Sawa, lakini tambua upo kwenye moyo wangu. Nakupenda.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Hey!
Ndoa tunayo hatuna.
Hodi. Tunayo.
Na tunatamba nayo.
Nayo. Mwanangu, kama ni kweli mtaani mbona utanikoma? Naweka Kigoma mwanangu. Nitaufunga mtaa.
Mazai we, Mazai we.
Naufunga mtaa mama, naufunga mtaa. Watu watanijua kama mimi ndio mama Zai. Lazima nifunge Kigoma mwanangu. Mtaa watanitambua, nitaufunga huu mtaa.
Vijola.
Huu mtaa nitaufunga huu mtaa.
Maana mama, watu wameongea mengi.
He.
Oh, bwana kamuacha, sijui nini, mwanamke mwenye malaya, hawezani naye. Bwana naye na natamba naye na ndoa ninao na nadunda naye.
Unatamba naye mwanangu.
Sio unanielewa Mazai?
Hey, mwanangu. Dan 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 dan.
Halo.
Shughuli hiyo mwanangu, naufunga mtaa mzee, ndo utanijua kama mimi mama Zai.
We.
Ha.
Aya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 . Mama we. Bana, Pole sana Uledi rafiki yangu. Kumbe wakati mwingine mtu anaweza akawa anasononeka na kukulaumu akaona wewe bonge la bwege, kumbe ni upendo tu. Da, pole sana rafiki yangu. Sasa mimi leo nataka nikufanyie surprise. Nikutafutie kakuku fulani hivi chenye supu supu, chenye minofu, ule kidogo ujipoze rafiki yangu.
Nashukuru sana Kabe rafiki yangu. Jua unanithamini sana mimi rafiki yako. Naomba nikuage niende nyumbani niweze kupumzika. Siko sawa kabisa.
Ngoja basi nikukamatie kabisa huko kuku.
Sawa.
Kama nilivyokuambia kuhusiana na Dazai, kuna kitu nataka nikwambie rafiki yangu, lakini naomba iwe siri yako.
Kitu gani tena? Lakini na imani unajua fika kuwa mimi ni mtunzaji mzuri tu wa siri. Niambie.
Mimi sina mimba kama wengi wanavyodhani. Na mimi sijawahi kushiriki tendo la ndoa lolote na Uledi.
Wewe?
Ndio.
Hey, Mungu wangu. Sasa si mtamtia ukichaa baba wa watu kwa sababu la kwako plus la dadako. Hey, Mola.
Usijali rafiki yangu. Ya kawaida. Kama una harakati zako nenda ukafanye. Litakalojili nitakupigia simu rafiki yangu.
Sawa mama.
Wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Mke wangu, hivi kweli sisi tuko sahihi? Tupo sahihi? Maana kuna kitu hapa kinaendelea chini chini ambacho mimi nafichwa. Tunajua kabisa kwamba huyu binti ni mjamzito hivi sasa. Tunajua hilo. Sasa kama Uledi kweli anampenda, kwa nini haendi kwao akamoa akaishi naye kwake? Kwa nini?
Unajua nini mume wangu? Hiki ambacho unahisi wewe unafichwa na mimi nafichwa vile vile, sina chochote ninachokijua. Na hayo mawazo yote ambayo unayawaza, mimi nilishayawaza awali. Ila tu nimeshindwa jinsi ya kuingilia kwa sababu nimejua ni mambo yenu ya kifamilia. Ndio maana nimeshindwa kuingilia na kuongezea chochote kile. Ila tu ninachokuomba mume wangu, jaribu kukaa chini, uzungumze na Uledi kiundani zaidi. Mimi naamini atakuelewa sana tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Nimekusikia. Ushauri wako mimi nitaufanyia kazi. Nitakaa na Uledi haraka sana.
Sawa mume wangu.
Naamini kwa ushauri wako kweli mambo yanaweza kukaa sawa. Hiki ninachofichwa mimi nitakijua nini. Nashukuru kwa ushauri wako. Mjomba.
Naam mjomba.
Fanya linalowezekana huyu binti umrudishe kwao. Maana anakaa hapa. Wewe hukujui kwao na wala kwao hawakujui wewe. Likitokea la kutokea.
Sawa mjomba. Lakini upo kwa ajili yangu. Upo kwa ajili yangu mjomba. Lazima unisaidie mimi mjomba wako. Sasa unavyoona mwili wa binti ningempeleka wapi kama sio hapa?
Huyu anakaa kimakosa hapa. Apelekwe kwao. Wewe si unamtaka?
Ndio mjomba, ndio.
Unampenda?
Sana mjomba.
Nenda kwao kwa utaratibu. Kajitambulishe wakujue. Toa barua, umuoe, kaa naye. Kajitambulishe kwao, toa barua, muoe, kaa naye.
Hapo itakuwa mimi tuko pamoja na wewe. Kinyume cha hapo mimi siko pamoja na wewe. Na kama utadharau maneno yangu Uledi, utaozea jela.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, ona Uledi anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh,